Ufalme wa Mungu ndio somo letu. Bwana asifiwe. Na ufalme wa Mungu ni moja ya doctrine. Unanisikia? Ufalme wa Mungu ni moja ya mafundisho ya msingi ambayo Yesu ndio alikuwa anayahubiri. Wangapi mnaamini hivyo? Wala ambao hawaamini hivyo hawasomagi Biblia. Yesu anatembea kila mahali, anasema ni ufananishe na nini ufalme wa mbinguni? Umefanana na mpanzi aliyepanda mbegu. Hayo ndio alikuwa mahubiri ya Yesu. Haleluya. Hata kama hutaki kuitikia haleluya. Amen. Maana huwezi jua, pengine network iko chini kwa sababu umesoma sana network za kwenye mitandao ya simu yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni ufananisha na nini ufalme wa mbinguni? Sikiliza, huyo ndio Yesu alikuwa anahubiri. Jumapili iliyopita niliwaambia hivi, hata kusema ya kwamba Yesu alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu ni uongo. Msikie hilo neno lilivyo gumu. Kama huwezi kujua Yesu kilichomuua pale, soma kwanza kwenye maandiko zile Injili. Tuacheni kuwa Wakristo wenda wazimu. Umekaririshwa Yesu alikufa kwa dhambi zako, ndiyo. Lakini baadaye maisha yatakapokuendea vibaya ukaanza kujiuliza, hivi nilitendaga dhambi gani mpaka Yesu akanifia? Unaikosa. Na unakuta wale ambao hawajatubu dhambi kama wewe ulivyoitubu ya kwako, maisha yao yanaenda vizuri. Ndio unajiuliza sasa, hivi ni aje sasa hapa? Na mimi natamani tuwe na akili. Kanisani sio mahali pa kuja kutiana ujinga. Amen. Nitazama kwenye macho yangu, nafanana kama mtu anayetania. I'm very serious. Very serious. Kama unaniona natania ni wewe. Lakini leo watu wengi wanashindwa kukaa kanisani kwa sababu porojo porojo na maneno ambayo mkiachana unayasahau ni nyingi mno. Haya, niambieni, neno kuu la Krismasi iliyopita unalikumbuka wewe? Kuna shida hapa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishasema. Ni hatari sana tunachojifunza kama tunajifunza vitu ambavyo sio Yesu alifundisha. Na kwa sababu Paulo alishasema, alisema msiwe walimu wengi msije mkahukumiwa. It takes discipline. It takes commitment and sacrifice to abide in preaching and teaching the truth. Inakulazimisha, inakugharimu adabu, inakugharimu kujitoa kikamilifu. Wakati mwingine kinywa chako kinatamani uzungumze yale ambayo yatakufanya usikie vizuri, yale yanayokupa vibe wewe mwenyewe, lakini umetiwa muhuri, umeapishwa kwa namna ya Roho kwamba wewe ni mchungaji kwa sababu ya kuwakamilisha watakatifu kwa kuwafundisha kweli. Ni mtume kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu, kuwatia kwenye kweli yote. Ni mwalimu kwa sababu ya kufundisha kweli, sio kufundisha mawazo yako, ili mtu wa Mungu akamilike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hapa sio story, ni ukweli. Haya, Yesu, soma kwenye Injili zote, anasema hivi, ni ufananishe na nini ufalme wa mbinguni? Umefanana na mpanzi aliyetoka akapanda mbegu. Sawa? Nyingine zikaangukia njiani, nyingine zikaangukia kwenye mwamba, nyingine zikaangukia kwenye miiba, nyingine zikaangukia kwenye udongo mzuri. Zile zilizoangukia njiani, ndege walikuja wakazila, hazikuota. Zile zilizoangukia kwenye mwamba, jua likatoka likazipiga zikakauka.
Zile zilizoangukia kwenye miiba zilifanikiwa kuota, lakini miiba ikazisonga, ikazisonga. Miiba ikasonga zile mbegu, hazikuzaa matunda. Kwa hiyo mbegu zinapopandwa, lengo zilete mazao. Amen. Zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri, zingine zilizaa, baadhi zikazaa 30, 60, zingine 100. Wanafunzi wakashindwa kuelewa mfano unamaanisha nini. Yesu akawauliza akasema, mmepewa kuzijua siri za ufalme. Hebu kila mtu aseme hivyo. Sema, tumepewa kuzijua siri za ufalme. Huyo ndio alikuwa Yesu. Yesu hajaja akawa anafundisha kuwavunjia watu laana. Alikuwa anafundisha ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Mbegu akaanza kuwatafsiria ni neno la Mungu. Halafu akaanza kutafsiri ile hali ya moyo wa mtu. Kwenye mwamba ni zile zilizoangukia ndani ya watu ambao actually neno kwao si kitu, wameangalia mambo mengine kabisa. Sawa? Hazikuota hata kuota. Moyo ambao unafananishwa na jiwe, moyo wa jiwe. Zile zilizoanguka kwenye miiba ni moyo ulio na mahangaiko ya shughuli za dunia hii. Ndio zimeota, lakini mahangaiko. Akatafsiri vizuri Yesu akamaliza. Nafikiri iko kwenye Marko. Tena siku nyingine akasema, au ni ufananishe na nini ufalme wa mbinguni? Shida yake Yesu ilikuwa ni nini? Kwa nini alikuwa anatafuta kufananisha ufalme wa mbinguni na kitu fulani ili watu wafike mahali wamwelewe kilichomleta hapa duniani? Sasa umenisikia nimesema hapa, hata ile kusema ya kwamba Yesu alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu ni uongo. Unaona, halafu nimeliacha hivyo hivyo. Watu wanaweza akakikata kile kipande wakasema, unaona huyu mchungaji anawadanganya. Yesu kilichomuua pale msalabani kiko wazi, kimeandikwa kwenye Injili. Alijiita mfalme. Nani anayesema uongo sasa? Yesu alikufa msalabani kwa kujiita mfalme. Kwa kujiita mfalme. Hiyo ndio ilikuwa kosa lake lililompeleka msalabani. Hata pale Yesu, soma mwenyewe, hata kwenye misalaba ya sasa hivi mnayoivaa kuna maneno yameandikwa pale IRNR, si ndio? Eh? Yanamaanisha nini? Jesus of Nazareth, Jesus the Nazarene, King of the Jews. Sawa sawa. Kwa sababu ukisulubishwa msalabani ilikuwa ni sheria ya Kirumi, shitaka lako liandikwe juu yako. Haya, shitaka la Yesu lililompeleka msalabani ilikuwa ni nini? Alikufa kwa ajili ya walevi. Hivyo. Eh? Eh? Alikufa ili tusivute bangi. Shitaka la Yesu, alikufa msalabani, ikaandikwa ni mfalme wa Wayahudi. Hilo ndio shitaka lake, kosa lake. Wale jamaa wakasema hivi, sema alijiandika, alijiita, kosa lake alisema tuhuma yake alijiita mfalme wa Wayahudi. Anasema Pilato akasemaje? Nilichokiandika nimeandika. Sibadilishi. Siwezi kuandika kitu alafu nikasaini, alafu mnataka tena mje mnibadilishie, nitaonekana mimi nimepokea rushwa. Nilichokiandika nimekiandika. Kwa nini ililazimika iwe hivyo? Jesus the Nazarene, King of the Judean people. Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayudea. Hiyo ndio ilikuwa kosa la Yesu. Sasa tunaweza kutafsiri tukaelewa sasa kwamba Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tulizitoa wapi dhambi? Nani anajua dhambi zetu tulizitoa wapi? Mpaka zikamfanya Yesu afe msalabani. Dhambi yetu tumeitoa kwenye mashtaka ya Torati. Asikiaye na afahamu. Kinachomhukumu mtu kufa ni kuivunja Torati. Haya, sisi wa Afrika Torati gani ambayo tunahukumiwa nayo? Maana yake wokovu, nimesikia watu wakihubiri wokovu hautuhusu sisi, ulikuwa ni wa Wayahudi. Sawa? Lakini watu wanashindwa kusikiliza na kuelewa maandiko yanavyosema. Yesu anatembea siku moja, anatembea akafika mahali akasema, ole wako Korazini. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Ole wako Yerusalemu, maana umewaua manabii waliokuja kukwambia kila walichokuwa wametumwa na Mungu. Wewe uliwaua. Ole wako Korazini, miujiza. Ole wako Bethsaida, miujiza iliyotendeka ndani yako. Ingelitendeka Sodoma na Gomora, wangetubu. Sawa sawa. Akasema, lakini nakuambia itakuwa ni rahisi, itakuwa ni rahisi kwa Sodoma na Gomora kusimama siku ya mwisho, siku ya hukumu, kuliko wewe Korazini. Kuhukumiwa nini? Siku nyingine Yesu akasema wazi kabisa, nafikiri ni Yohana sura ya 7 na ya 8, mnajiita wana wa Ibrahimu, lakini mtakuja kushangaa mtakapoona watu kutoka mbali wanaingia katika ufalme na ninyi mnakataliwa. Wanaingia kwenye nini? Mahubiri ya Yesu yalikuwa ni juu ya ufalme wa baba yake. Amen. Hallelujah. Ufalme, the kingdom. Twende taratibu.